Na tusiwe kama Denisi na Bicho mama, oh Bicho mama, evu neno, oh Bicho mama, Bicho mama, oh Bicho mama, wewe ni yangu, oh Bicho mama, Bicho mama, oh Bicho mama, evu neno, oh Bicho mama, ah Bicho mama, oh Bicho mama, wewe ni wa basi tujenge kwa kweli, mbali usiende, ninachotaka unipende, baby you're my chief maker.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na msanii mkubwa wa studio katika kipindi chako cha Weekend Show. Weekend Show bwana ni kipindi ambacho kinakupatia burudani za kutosha. Wasanii wanakuwa na perform live na kuonesha vipaji vyao. Na leo studio tuko na Dick, msanii ambaye alifanya vizuri sana hapa kwetu Kigoma. Mpaka sasa bado anafanya vizuri. Na ni msanii ambaye ana collab nyingi sana za nje na wasanii wakubwa East Africa na Africa kwa ujumla. Leo tunazungumzia ngoma yake fulani ambayo iliwahi kukimbiza sana enzi hizo. Kwa nini ngoma zisikimbizi kama hiyo hapa ambayo alifanya kipindi hicho? Bana, ngoma utakuja kufahamu mbele ya safari. Moja kwa moja tuongee naye tuweze kujua mengi zaidi katika kipindi chako pendwa cha Weekend Show ambao tunakuja kuonyesha vipaji ndani ya studio za Sadi TV. Nita J4G kijana Maerika Tanzania. Bana, ndizo kamera tuko naye Justin Pro, kijana fulani hivi amazing sana, kijana wa kishua. Bro, mambo vipi?
Sana.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu katika ofisi yetu.
Shukran.
Da, si kimya sana.
Ah, tupo.
Ulikuwa umepotea kwetu Kigoma, tatizo nini?
Mishemishe tu.
Ah, bishi mpaka basi unasahau nyumbani mwanangu.
Ah, sana sauje nyumbani ndugu yangu.
Haya bana, watu wanauliza sana maswali, ilikuwaje ile ngoma mpaka ikatoboa? Ngoma ile sijui ya bicho, sio napenda kuita bichoma, tujue kwenye title yake ya Chief Maker ile.
Chief Maker ile.
Ilikuwa kwaje mpaka ngoma ile ikakuwa inatoboa sana kimataifa mpaka kitaifa?
Ah, ngoma ile ina uandishi mkubwa sana. Alafu nilikuwa nimetulia. Kipindi hicho ndo nilikuwa nimebembelezwa na kibebe fulani hivi. So ni ngoma kwanza ambayo imeanza kwanza kufanya vizuri kwenye live performance, kwenye mashindano. Ilichukua tuzo 2. So ni ngoma ambayo tuseme tu ilifika kwenye wakati mwafaka. Unajua kitu ukifanya kwenye wakati mwafaka lazima kiende.
Hebu tuambie, ngoma ile imefanya vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa nini ngoma za hapa nyuma nazo hazijafanya vizuri kama na ile?
Ah, mbona ngoma nyingi zimefanya vizuri kama ile? Kuna Bonane, kuna Dengua zimefanya vizuri.
Ah, unajua no, unajua Bonane na Dengua walifanya vizuri kweli, lakini hawajachukua tunzo.
Yeah.
Ile pale imechukua tunzo mbili, afu mastaa wakubwa wamekubali na wakashare pale, waka comment, lakini tofauti na Bonane ambayo imefanya vizuri zaidi sana, lakini haijapata tunzo hata yoyote ile.
Niseme ile ngoma kwanza imeenda kwenye chemistry za Kinigeria, alafu kwenye ngoma zile za asili. Nimepita kwenye zile angles za kina Mr Flavour katika ngoma zake zile za asili asili, Magolibe, sijui vitu gani, Adada, sijui unaona? Kwa hiyo zile ngoma zile chemistry kipindi hicho ndo zilikuwa chemistry ambazo zinapendwa sana. Kwa hiyo nilivyofanya ngoma kama ile ilipendwa na kila rika.
Haya bana.
Ndio maana ikafanya vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, bado tujaendelea. Kabla tujaendelea zaidi, bora tupige kwanza ngoma tuweze kusikia verse ya kwanza mpaka kati tuweze kujua mautamu na mautundu ambayo alifanya ndani ya ngoma hiyo hapo. Unaweza kujiuliza ni ngoma gani ambayo sijawahi kuisikiaga. Basi leo ndani ya studio za Sadi TV utasikia live Dick Real akikupigia ngoma yake ambayo ilikimbiza mpaka basi. Tupe kidogo baba tuweze kusikia verse ya kwanza hiyo.
Yo. Baby more, you look sweet better.
Basi subiri kidogo, kuna mtaalamu bado anaandaa mambo. Baba tupe vitu huko tuongeze ladha zaidi.
Yeah.
Haya bana.
Baby more, you look sweet better. When I see you tabasamu lako nacheka. You're my beautiful, kwa kweli you're my fighter. Uniendo mina kunijali mama. You're my TV, my radio, my channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker. To me, baby, you belong. You're my driver, You're my only one, baby, you're my chief maker. You're my TV, my radio, my channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker.
Baby, baby, you belong. You're my driver, eh.
Ah, yatosha, yatosha, yatosha.
You're my only one. You're my only one.
Tuambie. Tuambie mpaka hapo, hii idea kwanza ulipataje? Na ulikuwa wapi kipindi hicho?
Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nipo na mpenzi wangu. Nilikuwa niko na mchumba wangu. Si baby yani, umeona? Sio mchumba. Tukawa tupo maeneo tunapunga upepo. Nakumbuka ilikuwa birthday yake. So akanambia nimwimbie. So nikawa nimepata idea pale pale. Unajua mimi kipindi hicho niko na uwezo wa kutunga nyimbo bila hata kuandika. Umeona? So nikawa namwimbia imbia akaipenda. So alivyoipenda ile ngoma ndo nikawa nimeingia nyumbani nikaanza kuandika.
Hapo hapo kipindi hicho ulikuwa na uwezo wa kuandika wimbo na perform.
Yes.
Sasa hivi kwa hiyo uwezo haupo tena.
Yeah. Au sasa mambo mengi. So unajua tena mtu akishaoa bana, unakuwa lazima akili uzigawe.
Watu wanauliza alikuwa nani huyu ambaye alisababisha mpaka ukatunga nyimbo kali kama na hii hapa,
African Queen.
African Queen Pamela.
Yes.
Bwana, kwa nini baada ya siku tukaja kusikia umetangaza ndoa afu tukaja kuona tofauti, akaolewa mwingine tofauti na Pamela ambaye alifanya?
Ni story ndefu, hiyo ni story ndefu.
Au kwa sababu ni mastaa mnakuwa mnakimbia ni mastaa.
Amna, hiyo ni story. Unajua kuna kipindi ambacho lazima tupitie maisha kama yale. Na kutongoza sio kusema kwamba ndo utaoa. Kwa Mungu ana mipango yake katika mapenzi, katika uchumba, lakini pia Mungu ana mipango yake katika ndoa.
Yaani kipindi hicho alikuwa bado ni radio, alikuwa bado ni TV, alikuwa anakuwasha na channel.
Alikuwa ndo radio, alikuwa ndo TV, ndo alikuwa channel yangu ambayo naipenda sana kuangalia kila muda. Kila muda yani.
Pasina yeye mambo yaende.
Nilikuwa sifanyi chochote yani. Yeah.
Basi tupatie ngoma verse ya pili tuweze kusikia ilikuwaje ngoma mpaka ikafika mwishoni wakapewa tuzo mbili na wasanii wakubwa wakatia pale lili wakasema umeweza kazi.
Yeah.
DJ tupe kitu kwa baba, tupe vitu.
Panda mboga baby ma, tuvuke boda. Let her go to our home, we go see mamoda. Achana bali na hao hao, nipikie mboga. Unachotaka baby mo, nitakupaga. Na tusiwe kama Denisi na Bicho mama, oh Bicho mama, evu neno, oh Bicho mama, Bicho mama, oh Bicho mama, wewe ni wangu, oh Bicho mama, Bicho mama, oh Bicho mama, evu neno, oh Bicho mama, ah Bicho mama, oh Bicho mama, wewe ni wa basi tujenge kwa kweli, mbali usiende, ninachotaka unipende, baby you're my chief maker.
So.
Basi tujenge kwa kweli, mbali usiende, ninachotaka unipende, baby you're my chief maker.
Hapo hapo yatosha, yatosha. Da, yatosha kutachimbika.
Yeah.
Bwana, Weekend Show ndani ya mjengo leo tuko na Dick Real, anapenda kujiita kama na hivyo. Ukimuita Dick Real utakuwa haujakosea. Bwana, ngoma zake zinakuwa kale zaidi, na kama hujawahi kusikia ngoma zake tembelea tu channel yake, andika Dick Real pale utapata vigogo vikali na Bichoma ikiwemo, ambayo ilitoka enzi za nyuma hapo, lakini imekimbiza zaidi, ikawa imechukua tuzo mbili hapa nyumbani Kigoma, pia na mastaa wakubwa wakaikubali, wakasema katika ngoma zako ambazo ulipiga hii ngoma ni ngoma kubwa, na madirector wakubwa walikubali na wakafanya kazi ikawa nzuri nzuri zaidi. Tuambie, kwa nini mapenzi yako ulifananisha na Bichoma?
Unajua mapenzi yetu alikuwa yana changamoto nyingi sana kutoka kwa wazee. Wazee walikuwa wanatupiga vita sana. Sijui kwa sababu tulikuwa kwenye ulimwengu wa sanaa, sielewi.
Au ndio sababu ilisababisha mpaka wakashindwa kumchukua wakamweka wewe mama watoto?
Inawezekana pia kwa sababu ulikuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo nilikuwa nimepiga vita sana pia.
Kwa nini usitie basi Jack na Rosa mpaka ukatia Bichoma?
Jack na Rose hao walikuwa wanapendana, walikuwa na changamoto yoyote. Ila sisi tulikuwa tunapendana lakini tulikuwa kwenye ulimwengu wa sanaa. Sasa mimi ndo nilikuwa sitaki yeye awepo kwenye ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni vita. Yeye anataka kuwepo kwenye ulimwengu wa sanaa, mimi sitaki. Lakini tulikopendania ni kwenye ulimwengu wa sanaa huko huko.
Ikawa hebu tuambie, baada ya kukutana na yule shooter mkubwa ambaye alifanya vizuri kwenye video ile, ilikuwa kuwaje kwanza kukutana naye na akubalia mkafanya kazi ile, na ile kiasi gani ambacho ulimlipa kwenye ngoma ile?
Kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa natarajia kushoot ile video alikuwa ni Chuse White, ambaye ni director wa Kigoma.
Choose right. Ndio.
Tumetoka naye Kigoma tukaingia Mwanza. Kufika Mwanza kule ikabidi yeye aanze kutafuta vifaa vya kushoot ile ngoma. Kwa sababu nilimwambia sitaki kushoot na kamera za kawaida. Yeah, so tutoka Mwanza kama tulikuwa watu watano wale. Tukaingia Mwanza, tukifika Mwanza akaanza kutafuta nayo director. Yeye ndo alikuwa na contact zake. Kwa hiyo ikaonekana kwamba jamaa vifaa vyake Chusi hawezi kuvitumia. Ilikuwa ni Sony fulani hivi, afu ilikuwa ni vifaa vingi sana. Vikubwa vikubwa. Kwa hiyo ikaja kuonekana location, tushakuwepo tayari location. Yule jamaa akaona ule moyo, akaona ule moyo wa huruma sasa, akasema hii ngoma, akamwambia director Chusi kwamba hii ngoma inatakiwa ni shoot. Hii ngoma ni kubwa. Inatakiwa ni shoot hapa hapa. Jamaa hapo hapo akaanza kuchukua vifaa vyake na akaanza kushoot.
Bana, kipindi anakuambia eti hii ngoma ni kubwa, natakiwa ni shoot, wewe kama wewe ulisikiaje?
Nili appreciate, nilishukuru sana kwa sababu kwanza kabla hajashoot tuliangalia sample za video ambazo alisha kufanya. Akasema ni director mkubwa sana. Nijisikia raha sana. Kifupi ngoma ilikuwa na blessing nyingi sana. Yeah, kuanzia nyumbani vijijini hadi town tulikwenda.
Bana. Maana hii ngoma Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulikuwa na vurugu fulani, watu wanajiuliza hii ngoma ni ya nani? Ukashinda kuelewa, ukashinda kutofautisha Diki na Boy, P-Boy. Lakini ulikuwa mtafaruku mkubwa sana pale. Kwa sababu kipindi Jackson ameingia huku, alikuja pale akasema kuwa hii ngoma unasema ni ya kwako, mbona hii ngoma sisi tunajua kule ni ya P-Boy, na alikuja sema akasema hii ni ya kwake, ilikuwa kwaje hapo hiyo? Wewe uliwahi kuipata?
Yeah, hiyo comment ndio kuipata. Jackson alifika na akaniambia alikuwa anafikiri labda ni P-Boy ndo aliimba ile ngoma. Lakini mwisho wa siku akaja kugundua kumbe ni mimi. Baada ya kuona video na kuniona mimi mwenyewe akagundua kumbe ni mimi. Ilikuwa na challenge hiyo hiyo.
Kwa hiyo maana yake mnafanana wewe na P-Boy.
Hatufanani. Ni vile sijui kuna vitu gani yani sielewi.
Haya bana. Hapa kuna swali mbili mezani watu wanapendaga kuulizwa kwa sababu ya zile chemsha bongo zinakuja kuanguka mezani. Nakwambia kuwa tuambie kwenye pochi yako wewe kama wewe unapendaga kutembea na shingapi?
Kwenye pochi yangu mimi natembea hata na 200,000, 300,000, ikiwezekana hadi 1,000,000 mimi natembea nayo kwenye pochi. Waga sihifadhi hela nyumbani.
Diki ni msanii wa aina gani?
Simple man, clear and soft. So ni msanii ambaye yupo social kama hicho.
Mashabiki wanasema kuwa Diki anapendaga sana watotozi. Wewe kama wewe unasemaje?
Watoto kama wala mademu yani.
Mademu yani.
Napenda kweli, sina moyo. Nakosaje kupenda watoto?
Kwa hiyo wewe akifika tu unapita naye.
Wameumbwa kwa sababu yetu, sasa tusipowapenda ni dhambi pia unajua. Lazima wapende.
Haya bwana, mpaka sasa hivi sijui una michipuko mangapi.
Michepuko wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Kwa hiyo shemeji anakuwa anavumilia tu.
Anajua hilo. Yesu aliingia kwenye ulimwengu wa sanaa. Alikuta yupo kwenye ulimwengu wa sanaa na nilimwambia kabla sijamuoa.
Haya bana.
Anajua.
Watu labda neno moja kwa mashabiki zako wanaweza kupata kazi zako.
Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Waingie YouTube yangu, waendelee kusubscribe wale ambao walikuwa bado hawajafanya hivyo. Wao wana share kazi yani. Lakini pia waendelee kusubiria vitu vikubwa sana zaidi na zaidi. Kwa sababu Diabolo ndio ipo on trending sasa hivi, inapigana ngoma zote za hapa, ngoma moja hiyo. Sawa? Lakini pia waendelee kusubiria vitu vingine vipya vinakuja.
Diabololo.
Yeah.
Ipo siku tutakuja kuongelea Diabololo, lakini bado leo tunaandiki na Bichoma ambaye alikimbiza na kufanya vizuri zaidi. Mara mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania katika kipindi chako pendwa cha Weekend Show ambacho wasanii wanakuwa na perform live hapa mjengoni kupitia channel yako pendwa Sadi TV. Brains Camera yupo Justin Pro. Bana, takuacha na Diki akupigie mwanzo mwisho. Utasema da ulikuwa na katakata na unanyima utani uondo, lakini sasa nataka apige mwanzo mwisho upate uondo zaidi. Bana, uko tayari kuachia mwanzo mwisho ili tuweze kumalizia hapo? Bana, tupe vitu tuweze kupata mwanzo mwisho utamu zaidi, tusikie kile kilikuwa jificha ndani yake. Muda ni wako baba.
Asante. Yeah. Baby more, you look sweet better. When I see you tabasamu lako nacheka. You're my beautiful, kwa kweli you're my fighter. Uniendo mina kunijali mama. You're my TV, my radio, my channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker. To me, baby, you belong. You're my driver, hey. You're my only one, baby, you're my chief maker. You're my TV, my radio, my channel, I like You. You're my everything, baby, you're my chief maker.
Woo.
To me, baby, you belong. You're my driver, hey. You're my only one, baby, you're my chief maker. Ah, ah. Basi tujenge, kwa kweli mbali usiende. Ninachotaka unipende, baby, you're my chief maker.
Pende. Woo.
Basi tujenge, kwa kweli mbali usiende.
Weekend Show from Sadi TV.
Ninachotaka unipende, baby, you're my chief maker. Ah, oh yeah. Call me antenna. Panda ndege baby mo, tuvuke boda. Let her go to our, we go see my moda. Achana bari na hao hao, nipikie mboga. Unachotaka baby mo, nitakupaga. Hey, na tusiwe kama Denisi na Bicho mamo. Oh, Bicho mamo, ivu munenu. Oh, Bicho mamo, Bicho mamo, oh, Bicho mamo, wewe ni wangu. Oh, Bicho mamo, you're my TV, my radio, my channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker. To me, baby, you belong. You're my driver, eh. You're my only one, baby, you're my chief maker. Ah, ah. Basi tujenge, kwa kweli mbali usiende. Ninachotaka unipende, baby, you're my chief maker.
Asante, asante, asante.